Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu, wewe ni wa thamani
Kristo atukuzwe sana katika maisha yetu.
kwenye maisha yangu, wewe ni wa thamani sana.
Ndugu yangu,
Najihisi kupendelewa kuwa na wewe kwenye maisha yangu.
naomba tuzungumze kidogo
Haleluya.
kwa habari ya wokovu.
Baba. Oh.
Kufanikiwa kimwili au kutokufanikiwa kimwili kusikuondolee ujasiri wa wokovu au wa maisha yako ya kiroho katika Kristo Yesu.
Yesu wa thamani,
Sasa hivi kumekuwa na mambo mengi,
wa thamani
kumekuwa na mafundisho mengi yako sahihi, kila mtu na mtazamo wake. Mimi natamani niongee na wewe ndugu yangu ambaye unapambana lakini haujamwacha Mungu. Yamkini umestruggle kwa muda mrefu, haujaona mafanikio yale ambayo unatamani kuyaona, lakini bado umeng'ang'ana na Yesu wako. Naomba nikutie moyo rafiki yangu, kufanikiwa kimwili au kutokufanikiwa kimwili kusikuondolee ujasiri wa wokovu wako, wa maisha yako ya kiroho katika Kristo. Matajiri walikuwapo hata kabla Yesu hajakuwapo. Matajiri wapo hata nje ya Yesu wapo. Wenye magari ya kifahari wapo hata nje ya Yesu wapo. Kitu Yesu alichokileta kwenye maisha yako ni kitu cha muhimu na cha maana sana ambacho ulimwengu hauwezi kukupa. Wokovu aliokupa Yesu, magari hayawezi kukupa. Wokovu aliokupa Yesu, majumba hayawezi kukupa. Narudia tena, usipoteze ujasiri wako wa kiroho kwa kisa tu au kwa kigezo tu ya kwamba bado hujatoboa kimaisha sawasawa na matarajio yako. Maadamu unafanya kazi zako, maadamu hujamdhulumu mtu, maadamu hujaiba cha mtu, maadamu kila itwapo leo unapambana, unaamka asubuhi kwenda kutafuta mkate na Yesu wako ndani, ndugu yangu, usikate tamaa wala usijione mnyonge. Bwana Yesu anasema, amani yangu nawaachia,
Umeahidi kuwa nami
amani yangu nawapa. Vile nivitoavyo mimi, ulimwengu hauwezi kuvitoa. Vile niwapavyo mimi, ulimwengu hauwezi kuwapa.
wa thamani. Yesu ni wa thamani,
Rafiki yangu,
furaha yangu ni wewe,
mafanikio ni mazuri,
amani yangu
mafanikio tunapambana nayo, lakini yasiwe kigezo cha kukunyima ujasiri wa kusimama mbele za watu na ukasema nimeokoka, ukasema ninaye Yesu. Yesu ni zaidi ya gari. Yesu ni zaidi ya nyumba. Yesu ni zaidi ya fedha na dhahabu. Yesu ni zaidi ya vitu vyote vya thamani unavyovijua wewe.
Wanakuja wanaondoka, wewe upo.
Usimwache Yesu
Ninapokuwa gizani,
wala usimtoe Yesu rehani kwa vitu vya kupita.
pale machozi yangu yasipoonekana kwa watu,
Paulo anasema yatazameni sana, yatafakarini sana,
yale nisiyoweza kuwaambia watu, wewe.
yaombeni sana yaliyo ya juu.
Asante kunishirikisha neema hii
Juu kunatoka nini?
ya wewe.
Juu umetoka wokovu, umetoka amani, imetoka furaha, umetoka upendo.
Haleluya.
Juu ametoka Yesu.
Maisha yangu
Sijui kwa nini nimejisikia kukutia moyo tu rafiki yangu. Naomba usiwe mnyonge katika wokovu.
Maisha yangu
Kikubwa hauibi,
dhabihu
kikubwa haushindi umelala, kikubwa unaenda kutafuta riziki yako na Yesu wako moyoni. Keep pushing, press on,
kama wewe,
ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana na usimwache Yesu. Na kuambia tena, usimwache Yesu.
Kama wewe,
Usimtoe Yesu rehani kwa vitu vya kupita. Endelea kutafuta mali katika usafi wako na Yesu. Kama unachimba madini, chimba madini yako na Yesu wako. Kama unalima, lima na Yesu wako. Kama wewe ni machinga, fanya umachinga na Yesu wako. Kama wewe unafuga, fuga na Yesu wako. Kama unafanya biashara, unaenda China, unaenda Dubai, nenda China, nenda Dubai, nenda Europe, nenda Marekani, nenda Asia na Yesu wako. Simwache Yesu. Simwache Yesu. Yesu ni wa thamani. Yesu ni kila kitu. Usiruhusu kitu chochote kikuondolee ujasiri wa Kristo kwenye maisha yako. Mungu ni kila kitu. Yesu ni zaidi ya vitu vyote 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 ambavyo unafikiria wewe ni vya maana kwenye maisha yako. God bless you. Na hii ni sauti ya tabibu Pastor Lembo Junior Emmanuel, kanisa la BIM Tegeta Nyuki, chini ya mtumishi wa Mungu Reverend Sialove Lukumai. Amen.